Asante sana mwana Zoomer Online TV unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Basi nimepata taarifa ya kukusogezea kwa wakati huu ambapo ni breaking news kutokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo ni rasmi sasa klabu hiyo imeweza kumpa mkono wa kwaheri aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Ismail Sawadogo, ambapo uongozi wa klabu hiyo umefikia makubaliano ya pande zote mbili za kuweza kuachana na kiungo mkabaji Ismail Sawadogo. Sawadogo ni raia wa Burkina Faso ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo mwezi Disemba 2022 kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo pamoja na ulinzi. Sawadogo ameshindwa kuweza kukizi ama ameshindwa kuweza kufikia matarajio waliokuwa nayo klabu ya Wekundu Msimbazi, na kutokana na mipango ya timu kuelekea msimu ujao wameweza kuhitaji kuwa na kikosi bora na kilicho imara zaidi. Baada ya kupokea ripoti ya benchi la ufundi, wameendelea kuachana na wachezaji ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kabla ya kuanza kusajili wengine wapya. Mipango ya klabu ni kuhakikisha kuwa wanaweza kuwa na kikosi bora msimu ujao kitakachoweza kuchukua mataji ya ndani pamoja na yale ya kimataifa. Kuachana na Sawadogo ni sehemu ya maboresho ya kikosi kuelekea msimu ujao, na unaungana ama anaungana na Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Victor Akpan, Gadiel Michael, Erasto Nyoni pamoja na Jonas Mkude ambao tayari wao wamekwisha kuagwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Zoomer Online TV tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na wale wachezaji wanaoagwa, lakini pia tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na wale wachezaji ambao ni rasmi sasa wanakwenda kusajiliwa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi. Hizo ndizo habari ambazo zimetufikia hivi punde. Mwana Zoomer Online TV, endelea kusalia nasi, endelea pia kutufuatilia ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Tafadhali bonyeza subscribe, gusa alama kengele na wewe ujiunganishe na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Hii ni Zoomer Online TV and this is breaking news.